Hii yawezekana ni kitu ambacho huwa kinatokea kwenye maisha yako kila siku. Unashangaa kuna mtu unahisi kama anakupenda, yani ukiwa unamwangalia au ni mwanamke au ni mwanaume, unahisi yani anakupenda, lakini unakuwa haumuelewelewi. Sasa kuna ishara fulani zisizoeleweka ambazo mtu fulani anaweza akufanyie ubaki na question mark. Kwanza kujiuliza, hivi huyu kweli ananipenda au hanipendi? Huyu kweli ananiwaza mimi, anahitaji mahusiano na mimi au hahitaji mahusiano na mimi? Sasa hizi ishara 7 ukiziona kwa mtu, lazima ubaki na question mark. Ina maana hizi tunaziita ni mixed signals, yani ni ishara zisizoeleweka kutoka kwa mtu anazokuonesha wewe, na unabaki na kiulizo, huyu ananipenda, hanipenda, yuko kwangu, hayupo kwangu. Sasa ishara ya kwanza kabisa ambayo utaiona na usimuelewe kabisa mtu huyo ni ushangaa hakupigii simu japo alikuahidi kwamba akipika kipindi fulani basi nitakupigia simu. Lakini ishara ya pili ambayo utaiona, unashangaa anasema hawezi kusubiri kuwa na wewe au kuonana na wewe, lakini cha ajabu hafanyi mbinu au mipango wazi ya kutaka kuonana na wewe, na anajifanya yuko busy na mambo yake, na anasema kwamba yani lazima nionane na mtu fulani, au yawezekana alishawahi kuahidi lazima tuonane kipindi, lakini yuko busy na mambo yake. Lakini cha tatu ambacho utaweza kushangaa, kwa sababu ni ishara ambazo haieleweki kabisa, unashangaa ni wa kwanza kusoma kila posti unayoiposti kwenye mitandao ya kijamii, iwe ni Facebook, Instagram, Twitter au inawezekana ni TikTok. Yeye ni wa kwanza kuzisoma. Sasa hii inakupa ishara zisizoeleweka. Lakini jambo la nne ambalo utaweza kusema mbona huyu simuelewielewi, unashangaa hakwambii, ila anakusubiri wewe uanzishe mahusiano naye, anakusubiri wewe uanze kumwambia. Yeye hasemi chochote, na ukiwa unamwangalia ukijaribu kuibiaibia, unaona kama vile ana interest na mimi, lakini haanzishi kabisa, wewe mpaka uanzishe au ufanye jambo. Lakini cha tano ambacho kitakupa ishara zisizoeleweka, unashangaa anataniana na wengine. Yaani mwanaume au mwanamke unategemea huyu angekuwa na mimi wenda au yuko kwangu, lakini unashangaa huyo huyo ndo unashangaa anamkuta anataniana na wanawake wengine au wanaume. Huyu unashindwa kumuelewa, hivi huyu ananipenda au hanipendi, kwa sababu hajawahi kukuambia jambo lolote. Lakini ishara ya sita ambayo utaweza usimwelewe mtu fulani kama anakupenda au la, unashangaa hajawahi kuzungumza, yani hamjawahi kukaa mkazungumza na kumuuliza hivi sisi tuna mahusiano gani? Sasa ili muweze kufanya mapenzi au kuwa wapenzi, lazima yawepo makubaliano, mkae chini mjadili. Lakini sasa hajawahi hiyo kutokea, kwa bado inakupa ishara zisizoeleweka. Lakini jambo la saba na la mwisho, unashangaa hakuoneshi mvuto mkiwa mbele za watu, lakini mkiwa wenyewe tu, mpo mitaani au sehemu ambako hauna watu, unashangaa zile affection anaanza kuonesha, anakutizi. Kuna vitu anaanza kufanyia vya kuonesha kama ishara fulani ya kuelewa, kukubali na kukupenda, lakini akiwa mbele za watu kimya na kukaushia kabisa. Sasa hizi ni ishara ambazo huwa zinatokea usizozielewa, lakini ukiziona hivi jua secretly someone, she or he is in love with you. Kwa hiyo gundua hicho, anza kutengeneza mazingira yawe rafiki, na hapo utaweza kumpata huyo mpenzi. Asante sana kwa kuangalia. Naitwa Johannes. Mungu akubariki sana.